Na uchumi, ambapo tunaambia kituo cha kuendeleza na kilimo kusini mwa Tanzania kimeahidi kuongeza kongani moja baada ya kuridhishwa na maendeleo ya kongani ya Ihemi iliyoanza kufanya kazi mwaka 2015 kwa ushirikiano kati ya sekta ya umma na sekta binafsi.
Mkurugenzi wa SAGCOT Godfrey Kirenga amewaambia wajumbe wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Kilimo, Mifugo na Maji ambayo ipo katika ziara ya kutembelea na kujifunza shughuli za SAGCOT katika kongani ya Ihemi mkoani Iringa na Njombe.
Ya kuweza kuwaeleza tunafanya nini katika mkoa huu wa Iringa na Njombe, mikoa ambayo inatengeneza kongani ya Ihemi. Katika maelezo ambayo tumetoa, tumeeleza jinsi ambavyo tunashirikiana na sekta binafsi katika kuhakikisha kwamba mbinu, taaluma pamoja na ujuzi wa kuongeza ufanisi katika kilimo inafanyika namna gani. Tunatumia ukaribu ambao tumeutengeneza kati ya sekta binafsi, hasa makampuni ya uzalishaji, usindikaji pamoja na biashara kwa maana ya masoko, kati ya sekta hizo binafsi na sekta ya umma kuwafikia kwa ufanisi zaidi wakulima wadogo.
Akizungumzia ziara hiyo, kaimu mwenyekiti wa kamati hiyo ambaye pia ni mbunge wa Maswa Magharibi Mashimba Ndaki amesema wamejipanga baada ya ziara hiyo kuchukua changamoto zote walizozisikia na kuziona ili kuzifanyia kazi.
Tumekuja kwenye klasta ya Ihemi kwa mpango huu wa SAGCOT ili kuweza kujifunza mambo ambayo tayari wao wamekwisha kufanya, hasa katika kuboresha na kufanya kilimo kiweze kumsaidia mkulima wa Tanzania, hasa mkulima mdogo.
Jambo kubwa ambalo naweza nikalisema ambalo tumeendelea kujifunza kutoka kwa SAGCOT ni swala la ushirikishwaji, lakini pia kukubaliana mambo ambayo tunatakiwa kuyatekeleza. Wakulima wengi wamepitiwa na wale ambao wanapewa ushauri wakiuzingatia, hali yao ya kipato inaendelea kubadilika.
SAGCOT inafanya kazi kwa kushirikiana na wahisani wake wakuu ikiwemo serikali ya Tanzania, Benki ya Dunia na mashirika mbalimbali ya misaada. Said Kilumanga, Channel 10, Dar es Salaam.